Babu, babu una nini?
Mjukuu wangu,
Una nini babu? Mbona sikuelewi? Babu una Babu nini imekuwa nini?
mjukuu wangu umeniua.
Mbona yale hajaisha unaita mangine? Niambie babu una nini?
Mjukuu wangu umeniua.
Una nini? Eh?
Nilikutahadharisha, lakini
Kuhusu nini babu? Lakini mbona sielewi?
nilikutahadharisha kuhusu unaniua.
Babu.
Yale yale nilikuwa nikikwambia hutaki kunisikia.
Sasa babu umeniambia nini? Mbona sikuelewi? Mbona kula umenifukuza huku tena unaanza mangine? Babu.
Mjukuu wangu mimi nakufa. Unaniua.
Babu vipi babu? Babu. Babu. Babu nini? Mbona usemi sasa babu una nini? Babu niambie babu, mbona uongei babu, niambie basi. Babu. Babu niambie basi, niambie. Babu. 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 Babu, umeniacha na nani babu? Niko peke yangu babu. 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 Babu niambie, babu niambie. Babu. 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 Babu.
Bwana Ndimbwa, kwanza karibu sana nyumbani kwangu.
Ndio. Ah, asante.
Hilo la kwanza. La pili, ndugu yangu, pole sana. Pole sana kwa msiba babu yako.
Ah, asante yote ndo dunia.
Ni jambo la kawaida, lisikutie unyonge sana, likakutia huzuni. Kufiwa hakuna mmoja na kufa hakuna mmoja. Chukulia ni mipango ya Mungu. Kingine, Bwana Ndimbwa, babu yako amekuacha na amekuachia nyumba kubwa. Sasa ile nyumba Ndimbwa, kwa maisha ya sasa wewe kuishi peke yako haikufai. Inatakiwa pale uwe na mtu. Kwa sababu kwanza nyumba ni kubwa, afu isitoshe kuna shida za usiku. Unaweza kupata homa za usiku ukaumwa Ndimbwa, ukaupindwa na ngiri, ukashindwa hata ule mtu kukorogea uji. Lakini ukishakuwa na mke kunakuwa kuna afueni fulani inapatikana.
Kweli blaza, sababu hata kabla hajakufa babu nilikuwa nishaanza kuanza hizo process ya kutafuta mtu kwa ajili ya kuishi na mwenzangu, kwa sababu nilikuwa tunakaa na babu peke yetu pale, kupika mimi kila kitu mimi. Sasa nikawa nitafute mke, sasa nimejifikia ndo babu ashafariki tena, lakini bado hilo wazo langu bado lipo pia.
Sawa. Kingine cha muhimu ninachokuambia, unapopata mke Ndimbwa, inatakiwa ubadilike. Yale mazingira babu yako alikulea lezilezi yale uyaache. Ndimbwa, sasa hivi maisha magumu, inatakiwa ujitume ili uweze kujikimu wewe na kumkimu mtoto wa mtu, mtoto wa watu ambaye anakuja pale. Na hata hivyo unaniona mimi mwenzio nilikuwa kama wewe naishi bachelor, lakini nikapata ushauri kwa wakubwa, waambia tafuta mke, kwa nikatafuta mke nimeoa.
Basi sawa brother, mimi nimekusikia na nikianza kuoa, nikiwa karibia kuoa maana yake lazima nitakaa chini na wakubwa, na pia kama unapata vikazi pia unaniambia ili mradi na mie niweze kujiweka sawa. Sababu sija kuishi na mke hata mara moja wa kwanza.
Ah, hilo ni usijali. Hilo la kazi. Usijali ndugu yangu. Umetokea kazi tutaitana. Bwana njoo. Bwana tuende tukapiga tofali sehemu fulani, bwana twende tukakate mirunda, twende tukapasue kuni. Basi mambo yanakwenda.
Basi sawa. Mkikaa lakini mimi macho yangu mimi hapo hivi yani unajua. Unajua kama hapa kaifika katika mwenzie gengeni. Amsikilizia hapa sielewi kabisa.
Ah, bi harusi.
Muda si ndio huu tena.
Safi safi.
Yaani sikia mwanangu. Hapo hapo kwa Kabaya tunapata kamimi. Yaani hapo hapo kwa Kabaya yani ndo patamu ndo tunapata kamimi.
Kwa nini baba?
Sikia Ndimbo ujue mimi mwanangu.
Kinoma noma.
Ushanisoma. Yule Kabaya wewe hakufai. Kabaya mwanga noma. Ah?
Oya mshuma.
We nini kausha dati bwana, nikausha nini mshikaji wangu?
Kausha mwanangu.
Sikia wewe Ndimbo, mimi mwanangu afu nakuzidikia Kabaya mwanga atakupoteza.
Hayo maneno tujue maneno tu anaongeaga tu babu.
Huyo hana uhakika, anaongea tu.
Au sio? Maneno sio? Unajua namjua ujue wewe.
Ungo.
Namjua kishenzi ule uchawi kapewa na bibi yake karithishwa na
Hayo maneno tu sometimes naongea.
Na saizi
Kabaya, Kabaya. Mambo. Mambo.
poa,
Kaka. Sasa
unakuja usiku?
Nakuja usiku.
Lakini leo mimi siko vizuri, kama unakuja tufanye chochote.
Ah, haina taabu. Haya, bye. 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 Kabaya nini? Unajua siku ya leo mimi nimefurahi sana.
Kweli
Ah, nimefurahi nini, si unajua? Kwa sababu tupo hivi, tupo siku kubwa, tumeongea vitu vingi, tumepanga mambo yetu mengi sana.
hata mimi nafurahi sana, ndio penda sana.
Sana, lakini sio sana.
Kwa nini?
Ah, mimi nimekumisi bana. Nataka tufanye kidogo.
Ndimbwa, si nishakwambia mtoto siko vizuri.
Sasa mtu mzima hapo vizuri kuona umwa kweli au kupatikana ning'inizi pale, lakini kila kitu kipo sawa sawa. Kitu gani bwana? Usinifanyie hivyo bwana.
Wewe jaribu kunisikiliza nichokwambia. Kuvumilia tu, mambo yatakuwa sawa.
Ah, sogea bwana. Sogea bwana Kabaya. Eh bwana naye.
Wapi?
Haya mambo yanaenda. Marhaba, habari za usiku. Vipi maendeleo yenu?
Naona upo.
Nipo wallahi. Haya, niambie habari za huko.
Bwana mwenyekiti, kuna swala mimi linanichanganya vibaya.
Swala gani hilo? Tulisimamie sasa hivi.
Kuhusu ndugu yetu Ndimbo huyu.
Ah, maswala ya Ndimbwa.
Ndimbo bwana, yani kila siku nikimwambia Kabaye sitaki umuoe, yani haelewi hata kidogo.
Ndimbwa mimi nimeona huyu kanogewa na mapenzi kwa sababu Ndimbwa mimi aliwahi kufika kwangu kule. Akanambia, bwana mwenyekiti, mimi utanisaidiaje juu ya swala langu? Swala gani? Akanambia, Kabaya mimi hata nikilala usingizini hivi namuona Kabaya. Sasa leo unataka unipe majukumu hayo kaka, mimi siwezi.
Mwenyekiti, mimi ndio nakutegemea kwa
Yeye na bibi yake ni sumu, ni hatari. Sasa hebu fikiria, mzee kapotea, babu yake Ndimbwa unamuona alipigania kwamba Ndimbwa acha huyu mwanamke sio Ndimbwa, akawa anang'ang'ania, wakammaliza. Naona hilo ni kombola, wamemaliza babu yake.
Je, wewe utafanyaje?
Yaani bwana
Hayo maswala mimi usinishirikishe.
kwa mwenyekiti unaogopa.
Sasa basi, hilo swala la kutokufanya mimi nitapambana nao. Pambana nao wewe.
Sawa.
Mimi sina hayo maswala, mimi usinishirikishe kabisa.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Ndimbo ile mimi ndugu yangu. Sawa. Wale kama wachawi kama nini mimi sijui. Tutapigana mwanzo mwisho. Ndimbo mimi sitaki aolewe yule Kabaye.
Bwana wewe, acha hiyo habari. Uchawi ni maswala ya ubishi, maana uchawi unatafuta sehemu palipokuwa na ubishi. Babu yake Ndimbwa akanyamaza juzi, unapata taarifa? Hujapata taarifa?
Mwenyekiti yule muoga tatizo.
Kwa sababu nafahamu ile ngazi ya wale yule binti na bibi yake sio mchezo. Kwa hiyo na wewe ukiwa ni mchochezi sana kwa kumtetea huyo Ndimbwa, basi wewe niambie katibu wangu.
Bwana salama. Makalanga wewe kuisana begi kuita kubi.
Mimi anaita Tanga kulailo jiwa huko. Jana usiku nimepata simu hapo nyumbani. Imeonekana kwamba huko nyumbani kwetu kumetokea msiba.
Umefiwa. Sasa Makalanga, mbona kimya kimya? Kwa sababu sio kawaida tulizoeshana. Mimi nimefiwa juzi Tunduru.
Ni kweli tulienda.
Nilikupa taarifa na tukatoka mguu kwa mguu mimi na tukaenda tukazika.
Kweli.
Sasa mwenyekiti wangu unafiwa, rafiki yangu unaondoka peke yako, mimi unaambia
Nikashindwa kukupigia simu usiku maana saa 4 inakuwa mshapumzika.
hizi habari.
Tusameane bure. Vitabu kuna zile kesi ndogo ndogo zote nishaandika, watazifuatilia majibu yao. Wewe na kuomba kuanzia leo hii basi wewe uwe mwenyekiti pale, mimi natoka kwa dharura.
Yaani Makalanga ushanitafutia matatizo makubwa sana hapa kijijini. Kwa sababu wananchi wa hapa wewe unawajua matatizo yao Makalanga.
Ni kweli. Sasa maji ukiyavulia nguo wewe usiyaogope. Mna mamba, mna vifaru, viboko, wewe wala usiwe na wasiwasi.
Ndio nakwambia kwa sababu mwenyewe umeona. Kama juzi bwana Asumani amegombana na Manjikwita hapa kutugombea mipaka tu.
Tumemzika yule.
Kamloga kafa. Watu wanatafuta matatizo makubwa kweli yani. Da. Mimi wale umesikia bwana Makalanga. Mimi wale mimi nawajua vizuri taratibu zao kwa sababu hata umeona juzi waligombana na Asumani kuhusu mipaka, hatimaye kamloga yule, tumemzika kwa sababu yote. Na wajua vizuri kiufupi wale sitaamua kesi zao.
Sasa ndugu yangu, kesi ndogo ndogo maliza. Mtu kagombana na mume wake, kaja hapo kanipiga, zikafanya nini? Wewe suluhisha. Kama kuna mashamba atakao, wewe nenda kauze mashamba hayo, wape wenyewe mali zao. Ila ninachokusisitiza, welewe noage, welewe noage we ni hachi kukuona. Mimi acha niende. Majukumu yote kuanzia leo nimekukabidhi wewe katibu.
Mimi nasema bwana, mimi wewe nakuombea dua. Wewe bwana nenda salama, uje salama.
Ni kweli, ni kweli.
Kila kitu kitakaa sawa. Haya.
Uikale makini, wewe utende makini.
Hakuna shida. Niko makini.
Haya bwana, shukrani.
Haya. Makalanga na nyumbani maskini. Ila anafanya sio vizuri. Si mimi nilifiwa juzi Tunduru, nimemwambia ungekwenda wote, yeye kafiwa kimya kimya. Sasa huu ujamaa gani? Mke wangu.
Najua mna huzuni sana, lakini sipendi. Nitaondoka kimwili, kiroho bado tutakuwa tuko pamoja. Leo na kazi rasmi ya kuwabariki.
Usingizi tu.
We Mshuma.
Hivi we Mshuma, meno yamekutimia mdomoni kwako, alafu hizo ndefu pia uzopewa za wanaume au mapambo tu eh?
Bahati tulia. Hivi Mshuma, nikuulize kitu. Wewe mahusiano yangu mimi na Ndimbwa yanakuhusu nini? Eh? Yaani ukai unanifuatilia mimi. Nikwambie kitu. Maswala ya kunifuatilia nitakachojua kufanya, hutoamini.
Sikia Kabaya. Yaani nyinyi mnajua kama mimi mambo yenu nayajua, afu mnifanye kitu chochote. Ushanisoma eh? Mimi nataka kubaribia tu mwanangu, hamna ndoa hamna nini. Nyie wanga tu, wewe bibi yako wote wanga.
Sikiliza nikwambie. Huu moto mwingine. Huu moto ni mwingine. Mshuma. Yaani katika vitu vyote fanya, usiniingilie kwenye mahusiano yangu. Usiniingilie kwenye mapenzi yangu, utanivuruga, nitakufanya kitu ambacho hutakuja kusahau.
Kwanza nyinyi mnaonekana watoto wazuri. Afu wanga tu namna lolote. Afu mimi mnifanye kitu chochote. Nyinyi kwanza jua ndo mmemuua babu yake Ndimbwa. Kwa hiyo mchezeni Ndimbwa huyo huyo yani.
Kama nimeweza kumuua babu yake Ndimbwa unayesema. Sasa subiri nitakachokuonyesha wewe.
Mshuma, sikiliza, sikiliza. Unaona jua la leo? Endelea kuongea. Utalishuhudia jua siku nyingine. Pumbavu wewe.
Hamwezi kunifanya chochote bwana.
Haya.
Ah, brother, nimekukimbilia leo asubuhi asubuhi hapa.
Haya, leta jipya.
Kuna kitu kipya kidogo. Brother bwana, mimi ushauri wako huwa nauzingatia sana na unausikiliza na muda wote na uwaza asubuhi, mchana, jioni. Na kuna ukiangalia mazingira naoishi peke yangu nyumbani na mwisho wa mchezo jumba lile ni kubwa. Mimi bwana kukwambia bwana, mpaka sasa hivi nishapata mchumba na nishaongea naye vizuri kabisa. Hapa nataka wewe ndio nimekuja hapa bado unipe ushauri kwa sababu mimi sijui hili wala lile. Na sijui watu wanaanzaje mwisho wa siku tu wanaoana. Ndio nimekuja kukupa taarifa sasa.
Safi sana. Yaani Ndimbwa, tangu nimeanza kukufahamu leo sasa ndio umezungumza kitu ambacho kimenifurahisha ndani ya moyo wangu. Hicho ndio kinaume kinachotakiwa.
Ndio.
Sasa unataka nikusapoti mimi nisimame katika section gani? Nisimame kama mshenga? Nisimame kama baba kwa upande wako au unatakaje?
Bwana, mimi nataka usimame wewe kama mbaba. Tena shughuli tuifanye hapa. Ikisha saba mimi ndo narudi nyumbani.
Haya sasa mimi kuulizaga maswali sichoki.
Ndio.
Mchumba umeshampata?
Nishapata tayari.
Anatoka kijiji gani?
Hapa hapa.
Kijiji hichi cha kwetu.
Chichi nyumbani.
Vizuri. Kwa sababu alala jirani bwana, fimbo mbale huyu nyoka zo unasema.
Ni kweli kabisa.
Umefanya kama tunaenda kwa ugenini huko hawata wa nani.
Nashangaa.
Sasa huyu binti familia nani?
Ni huyu bibi hapo nyuma hapo yule bibi mzee bibi Jikwite yule. Mjukuu wake yule Kabaya yule.
Kabaya.
Kabaya yule binti mwembamba hivi mstaarabu mweusi.
Umemchunguza?
Yaani kiukweli mimi nimemchunguza yule tena nzuri zaidi. Hajawahi kushiriki na tendo la ndoa hata mwanaume mmoja. Yaani mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Ndimbwa, mimi nakushauri uchunguzi wangu sio kwamba eti kwa sababu kafanya tendo la ndoa, hapana. Hata tabia zake, ungemchunguza kwanza tabia zake.
Chunguza vizuri, labda abadilike baadaye. Akiwa sasa hivi iko sawa kabisa.
Bwana sikiliza. Mimi ninachokisema au ushauri wangu, kabla hujafanya lolote, naomba endelea kumchunguza Kabaya. Ukishamchunguza, ukishamjua undani, ukisharidhika naye,
Sawa, hilo halina tatizo. Kikubwa ungejiandaa tu kuvaa kibwebwe kusherehekea ndoa yangu basi.
mimi sina tatizo kwa hilo, ila nakusihi wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu wa karibu, Kabaya mchunguze kiundani zaidi. Alafu ukiona mambo yake yanakufaa, ruksa bwana.
Hilo haina tatizo. Yaani kikubwa jitahidi, yani sio muda mwingi unafunga vibwebwe tunacheza.
Haya.
Kabaya. Vipi mshirika? Mbona naona kama uko sawa?
Ni kweli. Unajua Mshua ananishangaza sana. Kila nilipojaribu kumkanya hataki kunielewa. Anaingilia sana masuala ya mahusiano yangu kati ya mimi na Ndimbwa.
Ni kweli kabisa. Unajua Mshua anataka avuruge mapenzi yako wewe na Ndimbwa. Na anataka pia Ndimbwa ajue kuwa wewe ni nani.
Bahati, siwezi kumpa hiyo nafasi ya kumwachia Chasi amwambie Ndimbwa kila kitu kuhusu mimi. Ninachotaka kusema ni kwamba inatakiwa haraka sana tuhakikishe tunamteketeza Mshua.
Hili swala dogo sana kwako. Tumewaua wangapi? Magwiji wangapi wakubwa kwa wadogo? Itakuwa yeye Mshua? Swala dogo sana. Kwa hili limepita. Haiwezekani Ndimbwa ajue siri yako.
Na tena